Haifai kumwomba maiti. Sasa tunataka dalili min alkitabi wa sunna, wapi nikataza kumwomba maiti, au kuna nafsi gani ya tafriki?
Kwa uzuri mtu akaenda kwenye YouTube kulitafuta. Ameibiwa ataka kusoma Albadiri. Albadiri nini? Albadiri ni tumesema sisi ni watu wa Ahlul Badri. Ile Albadiri husomwa vipi? Ile Albadiri husomwa wewe ukamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba kwa kupitia hawa waja wako wema uliowachagua wakaja kwenye vita kama hivi, nina haja zangu nataka unikidhie. Hakuna omba Albadiri akawaambia watu wa Albadiri, Hamza sijui wale waliouawa kwenye nyinyi mmeibiwa, nendani kwa ule mwizi muniletee. Hakuna afanyao hayo. Aombao kupitia ni kuomba kupitia kwa majina ya watu walokufa kwenye vita au walokusanyika kwenye, ya Rabbi, hawa ni watu wewe uliwachagua mpaka ukawapa cheo, mpaka ukasema wafanyalo umewasamehe, na bila shaka umewapenda watu kama hawa. Jamanini, haya maelezo sijakwambia wewe omba kupitia Ahlul Badri, usiombe kupitia yote, omba wewe mwenyewe, shauri yako. Lakini nataka nikuelezee tu ni nini kuomba kupitia kwa Ahlul, uielewe. Ukimsikia mwingine aelezea, amekuelezea atakavyo yeye, lakini wale ambao walikisoma Ahlul Badri, yani wakisoma Albadiri maana yake nini? Hawa ni watu. Na ukisoma wewe ile, ukisoma ukajua tafsiri, mwambie mtu akuja kufasiria, utaona Allahumma inni wa as'aluka bi, mimi nakuomba kupitia kwa hakuna mahala hata pamoja kwambia Allahumma mimi namuomba fulani, hakuna kwamba mimi namuomba Hamza na naomba kupitia kwa Hamza, naomba kupitia kwa Sayyidina Miqdadi, naomba kupitia, ni kupitia tu. Tasema kwa nini siombe moja kwa moja? Ruhusa hili limeruhusiwa kuomba moja kwa moja na limeruhusiwa kuomba kupitia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi connection. Swala huja, lakini wale wamekufa, tuwate watu wa Badri, tuwate wa Badri, tunene mwingine, mtu mwingine kwambia, lakini ya nini kuomba kupitia maiti na ashakufa? Kwani mimi naomba kwake yeye au kwa mema yake? Jamani, ni swala. Wewe utakapokuomba, siko katika kukwambia omba, nataka unifahamu vizuri, lakini utakapokuomba kupitia mathalan mzee ule pale, mzee Nyirnyir, Nyiru Nyiru, manake Nyirnyir Kibarawa ni ile nyama ya solola Kisomale. Mimi nitakapokusema ya Rab, naomba kupitia huyu mzee, ni kwa ajili ni mzee, ni kwa ajili Mwarabu, ni kwa ajili ni mema. Huombi la kwa mema. Pale uombapo yoyote na umwambia niombee, wewe itakidi ni mtu nani? Wema hufa.
Hapa mmoja katika viongozi wetu wa tarika na tarika yote iko, tumekutana hapa makabrini kama tunavyosema kuzuru na kutawasal na mabwana wakubwa.
Sayyid. Naam. Tembelea moja katika mawalio wa Mwenyezi Mungu katika msituni huko. Alipokwenda kumtembelea akamwambia huyo alikwenda kumtembelea msituni, yule bwana akamuhusia kabla ya kuja huku, akamwambia ataka wewe uende ukamzuru mtume. Yule bwana Sheikh Abdul Nur akamwambia atakuwaje? Anambia nataka kila saa ukamzuru mtume. Akamwambia atakwendaje kumzuru mtume? Nitawezaje kwenda Madina kumzuru mtume kila saa? Akamwambia ukaenda kumzuru sharifu yoyote awe atakakuwa, madamu ni sharifu utakuwa umemzuru mtume. Tumswalie mtume. Asema utakapokwenda kumzuru sharifu yote, madamu mtu ni sharifu na umekwenda kumzuru, basi ujue pale unapomzuru ule sharifu utakuwa umemzuru mtume, kwa sababu ule sharifu ni damu ya mtume, ule sharifu ni kizazi cha mtume, ule sharifu amezalikana na mtume. Ndio hata tukazungumza nao tukasema Al-Habib Omar katika ziara yake ya kwanza kuja Mambrui, alipokuja kumzuru Sheikh Saidi, basi alisema mtume yuko hadhir, asema mtume yuko hapa. Asema si mtu kama hana uwezo wa kwenda Madina kumzuru mtume, basi akimzuru Sheikh Saidi itakuwa amehudhurisha roho ya mtume.
Wewe ikiwa huwezi kumzuru mtu mkubwa, ushakumzuru mtu mdogo ndio ushamzuru.
Sharif Saidi amekufa mwaka 1383, lakini hajafa, yuko hai. Mtu alokufa ni ule alokufa akapotea, lakini alokufa ikawa bado uko hai ndani ya zifua zetu, bado Sharif Saidi hajafa. Lakini kama watu kama hawa na mfano wao na hawa tuliowataja wote hawajafa, wako hai.
Hilo nalo ni moya lililotufanya sisi kuya kuzuru, ni kuya kukanyaga, kuseta hii mitanga ya watu wema, athari zao tuingie na sisi. Kwa ajili hiyo tukimaliza kuzuru hapa, hapatao nafasi angia hapa, japokuwa ni kusimama tu, maguu haya ya dare hapa yakaribie, tupate zile athari. Kila tukikurubia ni bora. Pia tumekuwa kuzuru, tuna haja na haja mara nyingi Mola huzijibu katika mahala maalumu palokosa kujulikana. Kuna sehemu maalumu dua hustajaba, na hapa tutaraji. Sina umejua wewe umepata wapi? Tutaraji maadamu pana watu wema, basi na dua insha Allah taala itakuwa ni makubuli. Ziko sehemu zajulikana haswa, na si ajabu na hapa pengine pajulikana kabisa, na kujulikana kabisa ni kupatikana tawaturi habari za kila mtu. Mimi nimekwenda pale nimeomba nimepata, mimi nimekwenda pale nimeomba. Tutatoa hukumu hapa mahala napo ni pamoya, ambapo kwamba ukiomba hujibiwa dua. Hiyo ni ziara kutupa bishara njema na kuamirika kwa wema na kuamirika kwa wema. Tusiondoke hapa ila bidhambi maghfur wa sa'i mashkur wa tijaratin lan tabur, tupate kutaywa mbele ya Mola na yeye Mwenyezi Mungu atuone kwamba tuko katika mmoja katika zipendi zake na zijana za zipendi zake na mamake na wako hapa, basi kwa haki, kwa jaha ya hawa, na jaha iko, wakana inda Allahi wajiha, jaha iko hapa, basi kwa jaha ya hawa wote kwa jumla, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu.
Mahospitali siku hizi kwa safari ni ya India tu, enda India, enda wapi, wana matatizo. Kuna watu wana magonjwa hajulikani magonjwa gani, kuna watu wana mengi. Ukihudhurisha nia yako kweli utapata, sio utapata. Leo hapa nikamwambia wainue mikono waliopata, utaona mikono imejaa mpaka mwisho kule. Waliokuja hapa wakaomba wakapata. Wala hatuombi makaburi, wala hatumuombi Sharif Saidi wala Hababa Nuru, tumuomba Mwenyezi Mungu aliowapenda hawa, kama namna aliowapa hawa na sisi atupe. Hawa walipendwa na Mungu na sisi tuombe Mungu kama aliowapenda hawa na sisi tupe. Wao hawana chochote, wala maiti hakusaidii wala hai hakusaidii. Na ule anao kwa hai ndio aweza kuombea Mungu ukapata, ho ndio shirki hiyo. Kwa nini kwa hai za kuombea Mungu ukapata, maiti asiweze kuombea Mungu? Kwani maiti Mwenyezi Mungu hamtaki tena maiti? Iki hamtaki tena maiti, kuna Uislamu tena na mtume amekufa? Waliyadhu billahi. Maiti na hai kwetu daraja moja. Alio hai Mungu humjibisha dua, na alokufa Mwenyezi Mungu humjibisha dua. Basi
Sharif Saidi amekufa mwaka 1383, lakini hajafa, yuko hai. Mtu alokufa ni ule alokufa akapotea, lakini alokufa ikawa bado uko hai ndani ya zifua zetu, bado Sharif Saidi hajafa. Lakini kama watu kama hawa na mfano wao na hawa tuliowataja wote hawajafa, wako hai.
Lakini hatuna la zaidi, wala hatuwezi kuongeza la zaidi, ila ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe siri zao, atupe elimu zao, atuongoze katika ndia zao, atunufaishe katika baraka zao, atufishe katika ndia zao, atutengezee mambo yetu kwa baraka zao, atujalie tuwane wao mpaka siku ya Kiyama inshallah taala, na tunufaike na zile siri zake ziwe zaendelea na zaendelea na zitaendelea. Yote ni katika baraka zao na siri zao, na sisi tuwe chini yao ili tupate kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimalizia, bwana mmoja aliulizwa mtu wetu hapa, siku ya Kiyama atakawe na nani wewe? Akasema nataka niwe na Sheikh Saidi. Basi sema nataka na Sheikh Saidi.
Badili useme ataka uwe na mtumi, wasema ataka uwe na Sharif Saidi. Akasema kwani ataka kunipeleka kwa mtumi nani? Ataka kupeleka kwa mtumi nani? Kupelekwa na Sharif Saidi Sheikh. Sikwenda wewe apeleke Sharif Saidi akupeleke kwa mtumi, wewe utakuwa hali gani? Sallu ala nabii.
Wale watu walioondokana, kwa sababu ule mchanga walisema una harufu, na baadhi ya watu wengine akakuja akaunuka ule mchanga akasema si mafuta mazuri, wengine akasema nuka miski. Sasa mimi kuwauliza vipi, wanukia kweli? Wanasema nukia kweli. Lakini huo mchanga wakishaunuka, kwa sababu wengine huwaondoka nao, lakini wakishawaambia wacheni hapa kwa mchanga, usiuchukue mkwenda ukafanyia mambo ushirikina. Hicho kitu cha wanaambia tena, huwa na wankali tena nyingine.
Watu wanaokuja kuja kumwombea dua anachukua mchanga, si jambo zuri sana, kwa sababu ni katika mambo ambayo hayapendezi. Hasa ni vyema hapa kama watu kuruhusiwa kusoma dua ni jambo la kawaida, lakini mtu akichukua mchanga, tukipata taarifa hizo itakuwa nakosea, si vyema. Kwa sisi kwa ujumla kwamba mtu yote atakayefanya hivyo ni mkosa.
Tunajua kwamba Maalim tunampenda sana, lakini kitendo cha kuchukua mchanga ukaenda hatujui nini unaenda kufanyia. Sasa wengine wanaweza kuuchukua kwa nia mbaya. Sasa mahaba yakipindukia, hata yeye kheri zake tutazifanya kwamba aonekane kwamba hakufanya jambo kubwa. Naomba mchanga tuuache.
Haifai namna hiyo tafarini. Na hapo tena nawapeni viwanja. Ansar Sunna imeenea ulimwengu nzima na haikataliki, haikukopi. Mchezo wa kutukanana tukanana haifai. Bwana hankatazi pombe, hankatazi zina, ngoma, wanawake waolewi, wanaume hawaowi. Bwana hankatazi. Wanakwenda kukataza kuzuru makaburi, ziara, maulidi, tasbihi kama hizi. Anatoka mtoto Mumuru hapa, baba yake chotara wanaganga hapa, anasema tasbihi haifai. Huyo mtoto ni kunchinga tu. Bismillah, Allahu Akbar. Alafu nakatakata unazikiri watu na kufanya mambo.
Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumefika pahali kama hapa, na kama wenyewe wanavyosema, la yuzaru lwaliyu illa biidhni, walii hazuriwi ila kwa idhni yake. Mwenyezi Mungu akikuwafikia kwenda kumzuru walii, ni maana ule walii amekuita. Na utaona pengine watu wengi ukikaa nao watakwambia sikudhani kama nitakuja, sikufikiria kuwa nitakuja, ghafla nimeona safari imekuwa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili umeitwa. Waduina faajabna wa awadhiluna niyam wajtama'na wattasalna inda sayyidina al-imam, kama alivyonena al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi alipokwenda kumzuru shekhe lake Al-Habib Abubakar bin Abdallah Al-Attas radhiyallahu ta'ala anhum. Na sisi tumeitwa katika ziara kama hii, na bila shaka madamu wamekubali kutuita ni maana wako tayari kutupatia. Kwa hivyo tukueni bishara ya kuwa tumekuja hapa na kwa nia zilizokuwa mzuri, kuwakumbuka, kuwaombea dua na sisi kutawasali na wao. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, Mwenyezi Mungu atuondoshee mazito yetu, Mwenyezi Mungu azitengeze nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu atupambie maisha yetu insha Allah Taala ya dhahiran wa batinan insha Allah Taala. Kila mmoja hapa amekuja na haja zake, na kila alotuhusia ambao kwamba ni wagonjwa, ambao kwamba hawakuhudhuria, ambao kwamba wamepiga masimu, kila mmoja anao haja nyingi sana. Inshallah kwa baraka ya jalsa kama hii na kwa baraka ya bwana kama huu tulomkusudia, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa hadina alhusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatin min alfitani. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni leo tarehe 25 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2023, nikiwa bado nchini Uturuki jijini Istanbul. Kilichokuwa nyuma yangu pana kaburi ya sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba aliyezaliwa Madina lakini akaja kufia katika nchi hii. Ni yupi?
Na kwa nini kutoka Madina mpaka hapa, mguu kwa mguu mpaka ndani? Mpenzi mtazamaji, sasa tumekwisha ingia ndani ya eneo ambalo sahaba huyu mkubwa kabisa amehifadhiwa. Njoo ujionee kaburi lake. Kaburi ni kama unavyojionea. Huyu si sahaba mwingine, ni sahaba Abu Ayyub Al-Ansari, sahaba ambaye amempokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake pinde Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia kutoka Maka kuhamia Madina. Amekuja katika vita baina ya Waislamu na Warumi, vita vya Konstantinia vilivyofanyika maeneo haya ya Istanbul, Uturuki, na akiwa ana umri zaidi ya miaka 80 akajitoa muhanga kuja kupigana vita vya jihad na hatimaye amekufa shahidi katika eneo hili, na hii ndiyo kaburi lake, kaburi ya sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub Al-Ansari. Allah mtakabalie shahada yake, amsamehe makosa yake, amjalie katika pepo al-Firdaus pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuruddin Kishki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
نوائنا هذا دواء فما من بعد هذا الداء داء إذا ما مات.
لا إله إلا الله.
رحلت إلى رحاب القدس حرا نقيا طاهرا فلك الهناء، فعينات ووادي الرشد تذري دموع أسى لهم منا العزاء.
لا إله إلا الله.
سبحانك يا من تقول له الألسنة المؤمنين ويتوجه إليه.
وبسيف الهدى العالي له
على مولا يوم السماء يفتح الباب. الله يا مولا. Maashara alhadirin, kama mjuao, tarehe kwanza ya mfungo pili itakuwa ziara hauli ya Alhabib Ali Masjid Riyadh, na tarehe 2 itakuwa ni hauli ya Alhabibi chini ya ufadhili ya Markaz Habib Saleh inshallah.
ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار كل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا
الله يا مولاي
فاصلح امرؤ أبلغ منك دعوة مجابة.
سواك قلبا معشوقا لا يروم سواك. صلى عليك الله يا علم الهدى ما أنا مشتاق إلى
مثواك.
صلى عليك الله يا علم الهدى ما حنا مشتاق إلى مثواك. صلى عليك الله يا علم الهدى ما حنا مشتاق إلى مثواك. أنت الذي ناداك ربك مرحبا يا سيدا ولقد دعا.
عباد الله جئناكم قلبناكم قصدناكم، عباد الله جئناكم قلبناكم قصدناكم، تعينونا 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 بهمتكم وجاد وقوم.
فاتا فقد حصروا الله بخلق عظيم به يحصل العالي شفاء لداء الله بجاه الحبيب النور بحر العميم الله به يحصل العالي شفاء لداء الله بجاه الحبيب النور بحر العميم الله. فبشراك فبشر يا محبا لمصطفى، فبشراك فبشر يا محبا لمصطفى بنيل العطايا، بنيل العطايا، بنيل العطايا، بنيل العطايا والندى من كريم فقد حصروا الله.
صادق المصدق، يا رب صل على محمد المصطفى صادق المصدق، يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأصلا، يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأصلا، يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحلى، يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحلى، يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفا تخلى، يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفا تخلى، يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق، يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق، يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى، يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى، يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق، يا رب
Tasoma ya Arhamar Rahimin kama tulivyowafikiana hapa kwa wote hawa walioko hapa inshallah, aulia na walioko nje na mahafadhi alqurani na watu walikuwa wakimuona Mtume na watu ambao kwamba walikuwa wana asrari nyingi, waliozikwa nje, waliozikwa ndani, waliozikwa hapa. Inshallah kwa baraka yao, kwa haja za watu wote, kila mmoja na haja zake nyumbani alipotoka, waliotoka Mombasa, waliotoka Nairobi, waliotoka sehemu za Malindi, waliotoka sehemu za huku Bajuni na kila mahali inshallah. Tukirudi mambo yetu yawe ni makudhia inshallah.
لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. قل عليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله ربنا ورب العالمين. قبولي توسلنا بحق من وقفنا بأعتاب لإدراك
الممنع في وصال وأنا المتيم عاشق زمان. صلى على النبي. روح وروحك يا سيدنا الحسين، روحك تسليم وانغابت روحك.
على الولاية حاجة تنقضي قم على الولاية يا الله الشفاء والشفاء.
Dua dua, patie tu dua. Sultan, Sultan.
حسن بن إسماعيل وأصبح الرحل ورجعنا على الرجاء بن أبو بكر بن سالم وأصولهم وفروعهم وأهل الخاصة والمسلمين عامة.
Basi, basi, basi. Basi iko pale, iko pale. Jiona iko hapo. Basi, basi.
ثم وجه إلى الله وشام الرحمة الشيخ عبد الله بن عمر الشاطري وأصولهم وفروعهم وجميع ساداتنا آل العلم أجمعين ومشايخنا في الدين الله يتقبل الزيارة، وعجل لنا ولكم بالإشارة والبشارة، اجعلها زيارة مقبولة وذنبا مغفور، دارا لن تبور بحمد النيات، اجعلنا وإياكم من عباد الصالحين في أعمارنا ومن صاحب الأرواح، وكان من صالح زماننا وهداهم وزدنا هدى معهم على أهل الدين وعلى المصالح بالله حج بيت الحرام، زيارة النبي محمد عليه الصلاة والسلام، حول الوداع أعمارنا وصاحب الأرواح، حسن الخاتمة عند الموت في عافية.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى.
عليه وعلى الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وسيلتنا وعلمنا إليه استجابة ما دعونا وتحقيق ما رجوناه وغفر ما نويناه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.
الله الله يا الله لنا بالقبول. الله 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 لنا بالقبول. ومن عشق ما يسمع كلام العذول. الله الله يا الله لنا بالقبول. عليه صلى لله وصحابي الفحول.
Hapa tuko katika ziara ya Imam Al-Kabir Al-Habib Abu Bakar Al-Adani Ibn Aidarus Ibn Abdurrahman Sagaf Al-Maruf Al-Aidarus Al-Adani na watoto wake na wanaume na wanawake na ulama wa Adan. Na hapa ndio kituo chake, markazi yake. Leo alhamdulillah, hii ndio kaburi yake na watoto wake na marafiki zake na watu wake. Inshallah ndio muhimu tuleta Adan ni hii, kuhudhuria ziara yake. Inshallah tumeipata. Na hii kasa tutoa bismillah maulana tadaina ni yake yeye, amemtaja mpaka babake na mashehe zake, akamtaja Kamaluddin Saad Suwaidi ni shekhe lake, walikuwa na ilaka kubwa sana. Huyu alisukuma mtanga akaenda kamzimbia sharji zake ule zamani, na ule kasukuma mtanga ukapiga mpaka hapa msikitini kutoka Tarim.
Allahu akbar.
Alama ilikuwa safari ya kwanza ilikuwa mimi nimeona ule mtanga, na hapa ndio msikiti wake. Sisi ambao hatujasali tabaruku kuswali hapa, na ambao maswali hata tabaruku endelea na dua kuomba, maana tupate baraka zote insha Allah taala. Alikuwa muhimu ni kuhudhuria ziara ya Al-Habib Aidarus, Al-Aidarus fi Adan wa Adan fi Al-Aidarus.
Zote ziko nzuri.
Naam habibi.
Hiyo betri utajua
Chuma cha nguvu.
Yote mpaka mwisho.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قوم من السماء والأرض كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميعا لدينا محضرون. وآتيناهم الأرض البيت وخذناهم وحكمناكم وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها يأكلوا من ثمره وما ولا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما خلق لا يعلمون.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك وخلقناهم من مثلها ما يركبون. ولو نشاء لقلنا وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله ما أطعمكم ولا أنتم أولم يروا إلى السماء فوقهم
اللهم انفعنا بروح الباقي وسلم الباقي الذي يسمع به وصل على سيدنا محمد وسلم عبد الكريم المحمود الكريم. اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم وتفتنا شرهم، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا والحاضرين ولأهل الذمة أجمعين والميتين ولا من الله إننا تحسب لهم وانفعنا ببركة أمجادهم وأسرارهم، وارزقنا محبتهم ويكفينا شر الوالدة في الأيام والليالي، وبارك في أعمالنا ووصلنا ثواب ما قرأناه وما تعلمنا فيه. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وتوفانا بركتهم ومحبتهم وأمتنا في طريقتهم وأنفعنا عليه. ماشي نشيد.
نشيد. ألا يا نعم ذاك الحمى احنا الذي بحلول، ألا فيه الهنا والمنى وكل مطلب وسول. ألا يا مشهد الحسين يا مأوى الكرام الأصول، ألا فيك بن سالم.
ولا علي بن إسماعيل الشيخ بن إسماعيل بن إبراهيم رضي الله عنه السقاف، أول من خرج من آل السقاف إلى إيران، الشيخ بن إسماعيل بن إبراهيم بن عبد الرحمن السقاف. وهناك خلفنا الأجداد من أهل جبل الليل، إعداد الحبيب صالح عبد الرحمن لا خالد خلف الزيارة. أبو زكي حبيب صالح وكحاب هارون بن إسماعيل na wale ndio babu zetu wakafanya utasometanganya wote inshallah. Ikhlas 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. الفاتحة له. رب انفعنا بركاته. آمين. وين مدفون الشيخ بن أحمد الفقيه؟ مدفون هنا قريب.
Lakini karama ustadh, ama kwa hakuna mke baridi chini kwa baridi namna hii. Sasa karama hizi.
السلام عليكم. إخلاص 11 معودتين تبركا وسلام tusaidianeni tufanye haraka, tulikosesha mengi kwa sababu kwa kukuja sisi kwa sisi. Hapo ndio mtoto wa Nabii Hud, Nabii Hadun. Hapo ni kaburi yake katika hatua zamani kabisa, ndio akdamu kabri katika huku na mahali paitwa Hudhur na huyo anaitwa Hadun. Sura Ikhlas 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. ما نروح تريم ولا عينات. ايش تقول؟
والله حبيب محمد مو سوا حق يجون زيارة خاصة هكذا، والله هذه ما الاستعجال اسمه، ولو داير المصلح مثلنا بيزعل علينا، بتقوم القيامة علينا.
جينا زيارة لا نحن ما عرفناها علشان ما نحب هكذا، نجي زيارة خاصة، وعدناكم بنجي زيارة خاصة ونعيش هنا ونبيت هنا،
والله ما هو سوا، ما هو سوا ابدا. والله يا ابو حباب فرحنا كثير لما شفناكم، والله ذكرنا ايام مبرو وايام الطيبة في كينيا ان شاء الله.
نظل ونبات هنا بس إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. تاريخ yake pia sio
هذا ما قبل الحبيب احمد، ما الترجمة حق الحبيب احمد
عشان نحن مستعجلين كثير، نبغى بكره نتشارك معهم من الصباح الى المساء.
الى يوم الثلاثاء عندهم نحن كذلك ماشيين اصلا، حتى الليل انا ماشي عشان بمشي دحين اسمع
يوم يوم الربوع نروح تريم عينات والقسم، وبعدين يوم الخميس الصباح الى صنعاء الطائرة لنيروبي مباشرة عشان خلينا الاشغال الزيارة خاطفه.
قسم تزور هناك الى كينيا مباشرة. خلاص. الله اكبر، الله يمتع بك يا حبيب محمد. معهم
طبعا عشان تعب كله تعب. عند عشان يكون سيدنا أبو بكر الصديق، أحفاد سيدنا أبو بكر الصديق شمال عمودي.
طيب.
سلام. wajukuu kuna saba العمودي كذلك. باركنا لهم إخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الله.
حبيبي فتنا الزيارة.
وصلى اللهم ثم قرينا وسبحنا وحمدنا واجعل هدية واصلة ورحمة نازلة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم، ثم إلى روح آباء إخواننا من الأنبياء المرسلين وجميع الصحابة والتابعين وأهل بيته الطاهرين، ثم إلى رسولنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى المهاجر وصول الفروع من عند المنتسبين إليه، ثم إلى رعاية أحمد الفقيه، ثم إلى روح المجد محمد بن عبد الله وصول الفروع من المنتسبين إليه، ثم إلى روح صاحب الحضرة والمقام الشيخ الكبير الشيخ سعيد بن عيسى العمودي وصول الفروع المنتسبين إليه، ثم إلى روح كافة سادتنا العلويين ومشايخنا العموديين إنما كانوا حلة أرواحهم، ثم إلى روح كافة عباد الله الصالحين اللهم اغفر لهم وارحمهم، وأن الله يغيث المسلمين، فرج عن المسلمين من شر الطاغين والحاسدين المستكفين وشر أعداء الدنيا والدين، وأن الله يطينا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يقبل الزيارة ويعجل بالبشارة ويعطي كل سائل منا ومنكم سؤلا على ما يرضي الله ورسوله، ويفتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين ويجعلنا من العلماء العاملين. طول الأعمار في طاعة الله على ما نوى عنه ونوى سلفنا الصالح، طول الأعمار في طاعة الله، واختم لنا بالحسنى وإلى حضرة النبي.
محمد المصطفى.
وزدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا وارزقنا واغفر لنا. اللهم اغفر لنا وتقبل منا واغفر لنا وارزقنا واهدنا وسلمنا ربنا ولا عنا ولا تطمئن مسلمين ومسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل. اللهم وفقنا لما تحب وترضى برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير حبيبي.
حياك الله محمد. الوالد من؟
هذا السيد خليفة النظيري، وهذا أحمد محمد الهادي الحاتمي، وهذا الشيخ حسن موسى من آخر تنزانيا والداعية الكبير هنا الدورات الدينية، وهذا صالح حيدر الفارسي، الرجال كلهم.
ما شاء الله، حياك ما شاء الله، حياك الله، الله يوفقك ان شاء الله، حياك الله، الله يوفقك ان شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله.
Ule upanga uko hapa kwa Makasara Sefa Said al-Faqih Muqaddam ila Lishan Said al-Faqih Muqaddam Sheikh Said alifikiana watu wasitetetee Hadramuti kabisa, katika upanga kwa uvunja kama hiki kipande kishike ni ahadi kwa watu wasigombane Hadramuti. Hapa hapa huu hapa huona upanga wa Makasara Sefa, ukiinuka tuona kidogo. Sayyid al-Faqih Muqaddam ila Lishan ndio pia pako hasa hapo, ndio kuja hapo hasa ndani onekana si haya ha حبيبي نستعجل ان شاء الله.
Tayeb.
ما جينا عشان ناخذ السيارة، تأخرنا عشان السيارة، حتى السواق زعلان. والله وسط جماعة مشايخ العمودين، مشايخ ومناصب وبعض الحدادين، وبعض الحداد هنا كلهم. Hapa kuna Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, kuna Habib Ahmad bin Hassan Al-Attas, kuna Sheikh Alaka Al-Habshi, Al-Habib Abubakar bin Abdullah Al-Attas. Ndio pale kipembele yule pale hata kujulikana huyo hapa.
أنا الحبش الشيخ ومن فضل المال العطاء أبو بكر أخذ كأس فيه لاحت الأنوار على الحبش هذا.
سيدي، أمدنا يا سيدي، أمدنا يا سيدي، يا حبيبي، يا سيدي، يا سيدي، يا سيدنا عبد القادر الجيلاني، يا سيدنا محمد بهاء الدين النقشبندي، يا بدلاء، يا نجباء، يا نقباء، يا أوتاد، يا أخيار، يا مسلمو الجن عموما، يا ملائكة السماوات والأراضين، رجال الله أعينونا.
Mashekhe wako hapa. Mimi siamini kwamba ndugu zetu wanaokwenda makaburini kule kwenye ziara wanaenda kuabudu maiti. Mimi siamini. Na ukisikiliza wasomi vizuri watatueleza yako yanayofanywa ambao pengine tuweza kutofautiana, lakini siamini kwamba ati watu huenda kuwaabudu wale, si haki. Mimi siamini hivyo, na siamini baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wao bila ya kujali. Hebu tuambieni jamani, hebu semeni, mbona kuna haya na haya na haya? Sema wallahi majibu yao hakuna. Na mtakayoyaona, msihukumie watu na msimamo wao kwa makosa ya baadhi ya watu wanapofanya, aidha kwa ujinga au kwa kukosea.